Waziri Mkuu alijumuika na familia za waathiriwa walioangamia kwenye kileo kilichobadilika kuwa msiba na kuleta simanzi hapa Banana Kiambaa, ambako alitoa amri kwa viongozi wa serikali kuwajibika vilivyo.
Yule ambaye anauza sumu kwa binadamu wenzake ni mhalifu ambaye anatakikana achukuliwe hatua ya kisheria. Maana yake huyo ni muuaji, anaua watu na sumu, na sheria yetu imepiga marufuku sumu. Utumizi wa sumu, uuzaji wa sumu ni marufuku.
Bwana DO na DC, tafadhali tafadhali, watu wanaumia sana, wengine hawana macho. Sasa tukiendelea namna hiyo itakuwaje? Mimi sitaki kusema mengi, lakini najua mna tabu, wale watu wao wamepoteza maisha, tutasaidiana.
Hii ni shida kubwa, ni shida kubwa. Maana yake unakuta binadamu ambayo si mgonjwa anapoteza maisha kwa kutumizi wa pombe. Pombe ni kitu ya uraibu ambayo watu wanatumia baada ya kazi.
Awali mbunge wa Naivasha John Mututho alijiunga na wanakijiji hicho cha Karuri kujionea hali halisi. Bwana huyu kwa jina Alex Oleyap hakuwa na bahati. Alipatikana akivunja sheria za Mututho wakati Mututho mwenyewe alikuwa katika maeneo haya.
Umenishika tu kwa sababu umenipata kama nimelewalewa kidogo, ukanishika. Yenyewe wakati nilianza kidogo hajanipoteza macho, lakini hata nilisikia nikiambiwa hivyo, lakini hata mimi nilikuwa nataka kuninia alafu niwache.
Hadi leo hii hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya, waathiriwa zaidi wakiletwa katika kituo cha afya cha Karuri. Bwana huyu aliletwa kwa huduma za kwanza na kisha kukimbizwa hospitalini Kiambu. Wenyeji walikusanyika nje ya baa ya mshukiwa aliyewauzia pombe hiyo bila ufanisi wowote wa kumnasa.
Hiyo mmoja aliyekufa ni kijana ya my sister na anaitwa Martin Waweru. Na alikuwa anapelekwa nini Kiambu kwenda kutibiwa akakufa.
Siwafanye hivyo hii pombe wamwage ama hii kilambu ifungwe.
Polisi ile iko hapa wengi si watu ambao wanajali watu wa hapa. Mambo wengi tunapigwa hata na wakora, polisi hakuna hatua inachukua. Kwa hivyo tabu iko kwa polisi.
Hata ni ya shilingi 10, hata mwingine mrefu akikutana na wewe anakuambia mama nipatie shilingi 5, hata ya 5 iko. Sio pombe mzuri, ni pombe chafu. Na wale watu wenye baa, wale kama huyo mzee aliuza hiyo baa, watu wamekufa, hata saa hii ukienda ako free, hajashikwa.
Sijui kama umebaini kwamba mhusika ama yule mshukiwa ambaye aliandaa ile pombe kama ameshatiwa nguvuni.
Polisi wamehakikishia kwamba tayari wameanza msako na watasaka watu wengi. Hawataki kusema ni kina nani wamesaka, lakini watakuwa kotini kesho. Ndio nimehakikishiwa hiyo.
Wenyeji wa sehemu hii ya Karuri hapa Banana Kiambaa wanawalaumu polisi kwa kile wanachosema kwamba wamezembea kazini na kupuuza majukumu yao na kuendelea kuruhusu pombe haramu kutengenezwa katika sehemu hii, na hii ni baada ya watu wapatao 10 kupoteza macho yao na uhai wao. Kutoka hapa Kiambaa, mimi naitwa Franco Tieno wa KTN leo Jumapili.